Nashhadu annahu balagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Na wahusieni watukufu wa Islam, kama ambavyo kwamba naihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikamana na maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tuko katika mwezi wa kwanza kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu kwa uthibitisho wa maneno ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam kwamba inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum al-Muharram wa Rajab Mudhara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza sema mwaka ni miezi 12. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja tena, ameanza kwa kuitaja miezi mitatu yenye kufuatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaja mwezi wa Dhulqaada, akautaja mwezi wa Dhulhijja, akautaja na mwezi wa Muharram. Halafu akaja akautaja mwezi wa Rajab Mudhar ambao uko peke yake. Huu uko katika mikono yetu, mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, ulikuwa ukiadhimishwa katika jahilia na Uislamu kwa sababu ya yaliyomo ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na sharafu ya mwezi huu aliutangazia umma, akauambia afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, kwamba kama mtu anafanya ibada ya kufunga, msimu mzuri na ulio bora wa kufanya ibada ya kufunga baada ya mwezi wa Ramadhan, basi ni ndani ya mwezi huu wa Muharram. Mna nini ndani ya Muharram? Ndani ya Muharram mna madrasa kubwa. Jambo la kwanza, mna Ashura. Mna Ashura. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ambayo kwamba kwa mujibu wa kalenda yetu wa muandamo wa mwezi katika nchi yetu ilikuwa ni jana. Ashura ilikuwa ni jana. Wama adraka ma Ashura. Ashura ni kitu gani? Ashura ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa ndani yake Nabii Musa alayhi salam kutokana na adui wa Mwenyezi Mungu Firaun alayhi laana. Imekuwaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika sura ya 28 Suratul Qasas, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimulia mapambano kati ya Nabii Musa na Firauni alayhi laana, kwamba yalikuwa ni mapambano makali sana, lakini somo tunalotakiwa kulizingatia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa siku aliwajaalia wana wa Israeli wakanyanyuka wakawa ndio washindi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta taufiki, akapatikana Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa ambaye alikuja akauangusha utawala wa Firaun alayhi laana. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhadisia, anatusimulia, anatupa kisa hiki cha mafundisho makubwa. Anatuambia kwamba Firaun alikuwa juu sana katika ufisadi. Firaun alichupa mipaka sana katika utawala wake. Firaun alikuwa ni mkabila, alikuwa ni mkabila kweli kweli. Anajali watu wa kabila lake, hawataki watu wa makabila mengine. Firaun alikuwa na roho mbaya, alikuwa ni mtawala mbaya, alikuwa ni mtawala asiyefaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsimulia katika lugha mbalimbali kuanzia mwanzo wa msahafu mpaka mwisho. Anamueleza Firaun katika kila engo. Alikuwaje katika mahusiano yake na watu, alikuwaje katika siasa zake, alikuwaje katika matendo yake, alikuwaje katika uchumi wake, alijilimbikizia mali kiasi gani, na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu alimpa na majaribio na maondo. Akatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na habari za Firaun. Nasema hili ni darasa, hili ni somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo mwa kusimulia darasa hili anasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma wanaj'alahumul warithin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza malengo ya kumwangamiza Firaun, malengo ya kumleta Nabii Musa alayhi salam, malengo ya kuwapa nafasi wana wa Israeli wachanganyike tu na Wakibti, waishi tu kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala malengo anayaweka mwanzo, sio mwisho wa novo, sio mwisho wa story. Anaweka mwanzo, anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Tulimwangamiza Firaun kwa sababu mimi Mungu nilikuwa ninataka annamunna, nineemeshe, ala alladhina stud'ifu fil ardi, juu ya wale ambao wamedhoofishwa, wamedhalilishwa, wamekandamizwa, zimekanyagwa haki zao katika nchi ya Misri. Hawa ni wana wa Israeli. Hawa waliokandamizwa ni wana wa Israeli, Bani Israil, auladu Yaqub, watu ambao wametoka huko nyuma, historia yao ni kubwa, hatutaki tuianze tuilete hapa. Wanajalahum aimma, nataka niwafanye wao kuwa ndio aimma. Ibn Abbas asema aimma maana yake qadatan, wao ndio wawe ni viongozi. Na hii wanatajwa wale, lakini ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia Waislamu wote. Wanajalahum aimma, nataka niwajalie Waislamu wote wawe ndio qada, kwa tafsiri ya Ibn Abbas, qada, wawe ndio viongozi. Mwingine Katada asema muluka, wawe ndio wafalme, ndio viongozi hao hao, viongozi hao hao. Na tafsiri zote ukizitazama utaona kwamba kunatakiwa ama kuna kusudiwa ama lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kumwangamiza Firaun ni Waislamu wawe ndio watawala. Tafsiri zote, katembelee tafsiri zote utakuta mafundisho hayo. Wanaj'alahumul warithin, anamaliza Mwenyezi Mungu katika kueleza malengo matatu ya kuangamizwa Firaun. Wanaj'alahumul warithin, na nataka niwajalie Waislamu, wana wa Israeli, waumini wa Musa na waumini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaj'alahumul warithin, ni wajalie kwamba wao ndio warithi, warithi ndio wenye kupata, Ndio wenye kustahiki, ndio wenye kumiliki, alwarithi, ndio watakaochukua kile kiti cha Firaun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akionyesha kwamba kunahitajika kwa njia ya wajibu. Wakati tunasoma kisa hiki cha Musa na Firaun, Nabii Musa alayhi salam na Firaun alayhi laana, twatakiwa tuzingatie malengo ya mchakato mzima mpaka kuangamizwa Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa anakitaka ni kipi? Kwa hiyo mimi nataka tupigie mstari katika swala ama katika masala ya uko wapi uongozi wetu kama Waislamu, ile iko wapi neema ambayo tumeichuma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangamizwa Firaun. Wanuridu an namunna. Cha kwanza, nukta ya kwanza ni neema. Iko wapi neema mikononi mwetu tukiwa tuko leo katika mwaka 1443 tangu kuhama tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Hatuhesabu tangu enzi za Nabii Musa alayhi salam, maelfu ya miaka. Iko wapi neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ameshatuneemesha kwa kumwangamiza Firauni? Lakini uko wapi uongozi, kwa maana utawala, usimamizi, mawazo ya kukubalika kutoka katika jamii ya Waislamu, elimu za kukubalika kutoka katika fikra za Waislamu na nyanja nyingine zinazohitaji uongozi. Maana uongozi una maeneo yake. Katika eneo hilo wanaoongoza ni wakina nani? Lakini iko wapi mirathi yetu tuliyoirithi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwangamiza Firauni alayhi laana? Haya ndiyo mambo tunayotakiwa tuyatafakari wakati tumeadhimisha siku ya Ashura. Tumefunga, tumepata natija ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima, lakini kuenziwa siku ile yatakiwa ni mazingatio ya hili darsa. Na darsa hapa ni haya malengo matatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo amehitimisha maisha ya Firaun kwa kumwangamiza baharini, na akawakabidhi Waislamu waumini wana wa Israeli na wale wa Kibti waliokuwa Waislamu waliomwamini Nabii Musa alayhi salam. Watukufu ndugu zangu katika imani, maudhui ni kubwa, maudhui ni pana na maudhui ni nzito sana. Lakini kwa kuweka kumbukumbu sawa, Firaun alifikia mahala akawa hawakubali wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanakuja vizuri, wanaishi vizuri, wanafanya mambo makubwa, na ni kwa sababu walikuwa wana vitabu walivyovirithi kutoka kwa vizazi vyao, kutoka huko nyuma, kutoka kwa Nabii Yakub na wanawe, kutoka kwa Nabii Yusuf. Kulikuwa kuna mafundisho sahihi, walikuwa wakiishi juu ya mafundisho hayo. Kwa hiyo waliweza kuishi maisha mazuri sana, maisha ya anasa, maisha ya fursa, maisha ya mafanikio na maendeleo. Wako baadhi ya ulama tafsiri wanaosema hilo ni katika jambo ambalo lilikuwa linamkera sana Firaun, akawa anawachukia, na kama itakuwa hilo ndilo, basi itakuwa hii ni hasad. Sababu hapa itakuwa ni hasad. Lakini ulama wengine wanatuambia kwamba anna hazian, hakika mnajimu mmoja alimwambia Firaun kwamba atazaliwa mtoto katika Bani Israili hawa, itakuwa ni sababu ya kuondoka ufalme wako. Mtoto katika Bani Israili hawa atazaliwa, itakuwa ni sababu ya kuondoka ufalme wako. Ulama wengine wanasema hii ikawa ni sababu ya kuwachukia wana wa Israeli. Wengine wanasema hivyo, sababu ilikuwa ni hii. Wengine wanasema kwamba aliota yeye mwenyewe Ndoto, akaanza kutafuta tafsiri ya ndoto ile, akampata huyo mnajimu, akamueleza kwamba maana ya ndoto hiyo ni kwamba atazaliwa mtoto wa kiume na itakuwa ni sababu ya kuondoka ufalme wako. Ala kulli hal, alipopata taarifa hizi, alichokianza Firaun ni uadui. Akapitisha karari kwamba mtoto yoyote wa kiume atakayezaliwa na hawa Bani Israil auawe. Watu wakaenda hivyo kwamba mtoto wa kiume anauawa. Baadaye ikawa bunge lake, washauri wake wakamwambia tutawamaliza hawa wana wa Israeli, na kutoka kwao kuna maslahi tunayoyapata. Hawa wana harakati mbalimbali za kiuchumi, wana mambo wanayoyafanya yana maslahi. Sasa kama utakuwa unawaua wakiisha hawa, tunaweza tukaja tukafeli mbeleni. Akasema sasa nifanye nini? Akashauriwa kwamba ukiua mwaka huu, mwaka unaofuata acha. Ukiua watoto wa mwaka huu, watoto wa mwaka unaokuja unawaacha. Utakwenda hivyo, mwaka unaua, mwaka unaacha. Tunaambiwa na ulama utafsir kwamba mwaka mmoja katika miaka ya kuua, mwaka mmoja katika miaka ya kuacha alizaliwa Nabii Haruni alayhi salam. Mwaka mmoja katika miaka ya kuua ndio ilikuja kutokea kuzaliwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alizaliwa katika mwaka ambao watakiwa watoto wa kiume wauliwe. Na hapa zikaonyesha ama zikajitokeza kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kiwango cha juu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana linalomshinda. Allah Subhanahu wa Ta'ala analolitaka ndo linalokuwa, watukufu wa Islam. Kwa kifupi ni kwamba mama yake Nabii Musa, Mama Loha binti Hanij, Mama Loha binti Hanij, ambaye wanawazuoni wamekubaliana kwamba huyu mama hakuwa ni nabii, pamoja na kwamba Qur'ani imesema wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam yaltaqituhu ba'dhu as-sayyara fa auhaina ila ummi Musa, tukapeleka wahai kwa mama yake Musa. Suala la wahai likaanza kuleta mdahalo katika ulimwengu wa wanawazuoni wa tafsiri kwamba wahai umekwenda kwa asiyekuwa nabii. Jawabu likaja hapana, wahai huu ni wahyu ilham, wengine wanasema ni wahyu i'lam, lakini sio wahai kama wa Mwenyezi Mungu kwa manabii wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika ndio akamwambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Jibrili ndio akamwambia maneno hayo. Yamebaki masala kwamba mama yake Nabii Musa laisat nabiyatan, si nabii, pamoja na kwamba Mungu akasema auhaina ila ummi Musa. Mama yake Nabii Musa, Mama Loha binti Hanij, katika auladu Yakub, familia ya kizazi kitukufu. Mwanamke huyu, mwanamke mwenye subra ambaye aliibeba mimba yake kwa kificho, lakini akhiri yaumi ilikuja kugundulika kwamba yeye ni mjamzito, na makachero wa Firaun walifika nyumbani kwake wakaanza kuifuatilia mimba ile. Alimamu Abu Bakar al-Ansari al-Qurtubi anasema kwamba mmoja katika makachero wa Firaun aliandamana ama alifuatilia mimba ile ya Nabii Musa mpaka ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, na yule kachero ndo waliokwenda kumleta Kabila, mkunga wa kuzaliwa Nabii Musa. Lakini ulipofika wakati wa kuzaliwa Nabii Musa, yule kachero pamoja na huyo mkunga aliyekuja naye kutoka katika ofisi ya Firaun, walichokishuhudia pale ni nuru iliyosababisha mapenzi makubwa ndani ya nyoyo zao kwa mtoto aliyezaliwa. Yule mwenyewe mkunga akatamka kwamba da, nimepeleka mimi kwa Firaun watoto wa kiume wengi sana waende wakachinjwe, lakini yameingia ndani ya moyo wangu mapenzi ya mtoto huyu kiwango cha ajabu kiasi cha kwamba nasema siwezi kumpeleka. Anamuuliza yule kachoro, wewe unasema nini wewe? Yule kachoro anasema mimi hivi hivyo, naona mtoto mzuri, mtoto ana nuru, mtoto wa ajabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba analolitaka ndilo analolifanya. Tukufu Islam, Nabii Musa anasalimika.
Lakini hata hivyo habari zilienea kwamba ndani ya nyumba ile kumezaliwa mtoto, na mtoto huyo ni mtoto wa kiume, anatakiwa mtoto yule apelekwe kwa ajili ya kwenda kuchinjwa. Wakaja askari kwa ajili ya kuja kumchukua mtoto yule. Mama Loha binti Hanid akatafuta mahala pa kumuhifadhi mtoto wake, kwamba nini akifanya mtoto wake aweze kusalimika, asije akachukuliwa akapelekwa katika mikono ya Firauna alayhi laana. Subhanallah. Anasema mwanawazuoni Abu Bakar al-Ansari al-Qurtubi, asema katika riwaya anayoieleza kwamba mama twasha akluhu, iliruka akili yake, akamchukua Nabii Musa akamuingiza katika tanuri la mikate ambalo lilikuwa liko live, liko hai, lafanya kazi ya kuoka na kuchoma mikate, yani moto unawaka na mikate inachomwa ipo. Akamchukua mtoto akamuingiza, akamfunga kwenye nguo, akamuingiza mule ndani. Lakini anasema amelifanyia hilo, twasha akluha, akili yake ilikuwa imeruka, hayuko sawa. Wakaja askari, namna gani, kuna mtoto tumeambiwa yuko sawa, hamna mtoto. Wakaingia yamina na shimala, viko pesa na vichochoro vyote, wakatazama, hakuna mahala ambapo pana mtoto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondoa kila kitu cha kuonyesha kwamba nyumba ile mna mtoto, sababu nyumba yenye mtoto aliozaliwa kuna alama nyingi sana, kuna alama nyingi sana utazikuta. Hali ya hewa tu ya mazingira ya ile nyumba utajua nyumba hii mna mzazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yote hayo aliyaondoa. Askari walipoondoka, mama akaanza kutafuta mtoto wangu nimemweka wapi? Akili yake inakataa kwamba mtoto atakuwekwa kwenye tanuri, haiwezekani. Akawa anamtafuta katika maeneo mengine, nimemweka wapi mtoto? Akasikia mtoto analia katika tanuri, mtoto analia katika tanuri. Jaala Allahu tanur, Mwenyezi Mungu amelijalia lile tanuri likawa bardan wa salaman ala Musa, halina madhara yoyote kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Watukufu wa Islam, nilikuwa nadokeza kidogo kuhusiana na kupatikana kwa Nabii Musa. Baada ya hapo, mama alimchukua Nabii Musa akamuingiza katika tabuti, katika sanduku, na akalitupa lile sanduku baharini kwa maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa huo wahyi ulioletwa kwamba kama wewe unaogopa basi mtie katika tanuri, mtupe baharini. Tunaambiwa kwamba takriban miezi 6 Nabii Musa alinyonya kwa mama yake mzazi, miezi 6. Miezi 6. Baada ya hapo akamtia katika tanuri, tanuri lile likaenda, faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Tanuri lile lilikwenda na likaokotwa na askari wa Firaun, na akapelekwa Nabii Musa nyumbani kwa Firaun, akalelewa na adui wake. Nabii Musa alayhi salam amelelewa na adui wake. Watukufu wa Islam, maisha ya Firaun na watu wake hayakuwa ni maisha mazuri, ni maisha ya kulaaniwa, ni maisha ya kukataliwa, ni maisha yasiyokubalika. Hayakumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Musa ajifunze maisha yale kwenye mikono ya adui, namna gani mtu huyu anataamali na watu, namna gani anavyowahudumia watu, namna gani utawala wake ulivyo. Alijifunza Nabii Musa mambo makubwa katika nyumba ile ovu, nyumba mbaya, nyumba chafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwekea himaya, na himaya yake alikuwa ni Mama Asia. Mama Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firaun, lakini hakumkubali Firauni kutokana na matendo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akahifadhika, hakuguswa na Firaun mpaka amepata zawadi Mama Asia kwamba ni katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Alimuhami Nabii Musa. Siku ya kwanza alipofikishwa pale, alimtangaza kwamba qurratu aini li walaki, mtoto huyu hebu tumfanye kuwa ni furaha ya jicho langu na lako. Hatujazaa, tunakaa ni wanandoa, lakini hatuna mtoto. Sasa wewe huoni mtoto mzuri kama huyu, tunamuuaje? Tuwe naye mtoto huyu. Wakawa naye. Firauni hataki, lakini mama anamlinda mpaka ikaenda akamkubali. Istauhabatuhu li Firaun, alimuomba yule mtoto awe hiba kwa mumewe yule Firauni, mume wake ambaye ni jabbar, mwenye roho mbaya.
Na hata Firauni alipoamua kutoa interview kwamba ili tumfanye mtoto lazima tumjaribu, ni mtoto legelege au ni mtoto strong. Akawekewa Nabii Musa mtihani wa kutazamwa ni strong, mwenye akili nzuri, au ni mtoto ambaye hana madhara yoyote hata atakapolelewa. Tukufu wa Islam, aliwekewa tende na kaa la moto kwamba atakiwa achukue kimoja katika vile viwili. Mtoto akawa anataka kuchukua tende, mtoto mwenye akili, mtoto ambaye atakuwa ni nabii, mtoto ambaye ni maasum, hawezi kupeleka mkono wake katika moto. Akapeleka mkono wake katika tende. Jibrili akaja akaupiga mkono, akaupeleka katika kaa la moto, akalishika na akaliweka katika ulimi wake, na ikawa ni sababu ya ukuda kupata maradhi katika ulimi na kutokuwa fasaha Nabii Musa alayhi salam. Hata hivyo Firauni alimwambia Mama Asia, unaona huyu mtoto mjanja huyu, mlete tumchinje. Si unaona mkono alikuwa anaupeleka kwenye tende kabisa. Ambia lakini hajachukua tende, hajachukua, sikachukua, kachukua moto. Amemuhami katika kila engo. Watukufu wa Islam, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin. Historia inatuambia elimu zote zinazosomwa, ziwe za biolojia, fizikia, hisabu, kila aina za elimu, ziwe ni elimu za sheria, kila aina za elimu zimetokana na ulimwengu wa Kiislamu. Kila aina za elimu zimetokana na ulimwengu wa Kiislamu. Swali tu ni kwamba iko wapi nguvu ya kielimu ya Waislamu ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyowaneemesha kwa kumwangamiza Firauni. Wanaj'alahum aimma, na tuwajalie wao kuwa ni viongozi. Historia inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuipigania nafasi ya Uislamu na Waislamu kuwa juu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawala, yeye akawa ndiyo kiongozi, yeye ndiye aliyeweka wasaidizi katika sayari hii ya dunia, katika maeneo yote yaliyokuwa kuna watu. Tawala kubwa zilikuwa ni Faris na Rum, Rumu na Faris. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizimiliki, alizishusha, akaziangusha, akazimiliki, akawaweka watu wake katika maeneo hayo. Daula ya Rum, daula ya Faris, yote ilikuwa chini ya Uislamu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akaweka katika ukhalifa wake, alikuja akaeneza watawala katika ulimwengu mpaka katika maeneo aliyoyawekea watawala ni Sawahili. Sawahili ni huku kwetu Libya na wapi na wapi, kumewekwa watawala, watawala wakawa ni Waislamu, na mambo yanayokwenda ni mambo kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulimwengu ulikwenda vizuri, ulimwengu haukupungukiwa na eneo lolote. Madaktari walikuwepo, madaktari walikuwepo, waliwatibu watu. Mainjinia walikuwepo, wamejenga manyumba, wamejenga manyumba. Na injinia ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefika Madina akajenga msikiti, yeye mwenyewe ndo alotoa maelekezo. Msikiti ukajengwa kwa mujibu wa utaalamu wakati ule, na ikawa kila wakati msikiti ule, kila teknolojia inavyokuwa unaboreshwa katika khilafa ya Uislamu, katika utawala wa Kiislamu. Hiyo ni dalili kwamba engineers walikuwepo wa kutosha. Twakumbuka sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalazimisha mateka wa Badri wale ambao hawatakuwa na dirhamu 4000 wahakikishe wanawasomesha watoto 10 katika vijana wa Kiislamu. Alifungua shule Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kueleweka, ikawa anayetaka kukomoka huku asomeshe watoto wa Kiislamu, asomeshe watoto wa Kiislamu kile anachokijua yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza daula iliyokuwa imara na iliyokuwa madhubuti, daula yenye elimu, daula ambayo ya kimaendeleo, daula yenye tatawuri kubwa. Ukienda katika masala ya kilimo ilikuwa ni hatari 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 kubwa kabisa. Akafundisha na mbinu za kilimo mbalimbali. Antum a'lam biduniyakum, Kisa ni kirefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaacha watu wa Madina kwamba mtaendelea kulima kwa mujibu wa utaratibu niliowakuta nao. Utaratibu wenu ni mzuri, mazao yanakuja kwa wingi, tulimeni katika mtindo kama huu. Wanajalahum aimma, lakini wanajalahum alwarithin. Firauni ameangamizwa ili sisi tuirithi dunia, kwa maana tuwe ni ahlu tharwa, sisi ndio wenye uwezo, ndio wenye mali, ndio wenye kila kitu. Kila siku nasema hapa, hasa hasa nikizungumza historia ya masahaba kwamba Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu amekufa katika khilafa yake katika Baitul Mal, benki ya Kiislamu, kukiwa kuna zaka, mali iliyotolewa zaka na aghnia, matajiri, mali ambayo imekosa maskini wa kupewa mali hiyo katika Baitul Mal, katika khilafa ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu mpaka inafika mwisho. Katika Baitul Mal kuna mali ambayo kwamba ilikuwa ni zaka zinazostahiki zifikishwe kwa muhtajin al-asnafi thamania, fuqara, lakini hawapo fuqara kwa sababu kila Muislamu alikuwa ana jambo, ana uchumi wake, anajiweza na yuko vizuri. Nimalize kwa kusema la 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 nasluh illa bima saluha biha awwaluna. Hatuwezi kufikia suluhu, hatuwezi kupata mafanikio, hatuwezi kuiona neema ya Mwenyezi Mungu juu yetu kwa kuangamizwa Firaun, hatuwezi kuwa viongozi, hatuwezi kumiliki mirathi isipokuwa kwa njia zile zile walizopita wenzetu wa mwanzo, kuwatii viongozi wetu, kuhimizana na kutoa macho katika elimu, kutokuziacha fursa, hata fursa ikiwa ni ndogo ya namna gani. Yani hata kama una shilingi 10,000, zungusha shilingi 10,000, izalishe. Lazima tutii zile taratibu za Kiislamu ili tuweze kufikia mafanikio, ili tuweze kufikia lengo la kuangamizwa Firaun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa ya najatan.